Mawaziri wa fedha kutoka nchi zilizoendelea kiviwanda duniani zinazojulikana kama G20 wamekubaliana kwa kauli moja kuweka mikakati ya kuwatoza ushuru wa 2% matajiri wakubwa wote duniani wenye utajiri unaozidi dola bilioni 1 za Kimarekani. Mawaziri hao wametoa taarifa ya pamoja wakisema sababu ya ushuru huo ni kutafuta uwiano wa kimataifa na ushirikiano zaidi juu unaolenga kuziba mianya ya matajiri wakubwa kukwepa kulipa kodi. Aidha, kwa upande mwingine ameelezea kuwa Brazil inayoshikilia urais wa kupokezana kwa kundi la G20 ndio ambao imetoa pendekezo hilo, ambapo licha ya kutokubaliana kuhusu kiwango maalum cha ushuru, mawaziri wa fedha wa Brazil Fernando Haddad amesema wamepiga hatua muhimu. Pendekezo la kuwatoza ushuru watu wenye utajiri uliopindukia limeibua mgawanyiko miongoni mwa nchi wanachama wa G20, ambapo wapo wanaokubali na wengine wanakataa. Ufaransa, Uhispania na Afrika Kusini zimeunga mkono, japo Marekani imepinga pendekezo hilo ambalo litafanya matajiri hao wawe wanalipa ushuru huo nje ya kodi nyingine wanazolipa kwenye biashara zao. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Online TV.